Kwa hiyo lazima kujifunza kusema nchi yenu vizuri. Unaposema nchi yenu vizuri, unaumba vitu vizuri. Unanielewa eh? Kwa hiyo mwota ndoto hawezi kufa mpaka ajiue mwenyewe kwa maneno yake. Sasa kipindi kile tunarudisha rudisha misukule, kila mtu anayerudishwa msukule anafufuka, anasema jamani, mimi nilikuwa kwa fulani. Sasa watu wakanichukia sana mimi, hasa hawa wanaosemwa. Nikamwambia basi nifungulie kesi mahakamani, na kesi itakuwa na urahisi kwa sababu shahidi ni aliyefufuka. Hawakudiriki. Hawakudiriki. Mmoja akaenda polisi mara fulani pale Urafiki pale. Alipofika pale, mimi nikaitwa pale miaka kama 20 iliyopita. Sema wamesema kwamba mimi kuna mtu alikuwa msukule hapo kanisani amefufuka, amesema nilimchukua mimi. Nilipoulizwa mimi nikasema wacha nimuite aliyesema, aliyefufuka mwenyewe. Nikatuma gari, mkimbilieni, aliyefufuka anakaa Msewe. Yule mama kaanza, sasa tena aliyefufuka akija hapa. Nikamwambia mwacheni, msubiri mama, aliyefufuka aje. Huyo mama ndani ya kituo cha polisi, unajusu mimi na haraka bwana, hatachelewa. Hatachelewa. Kakaja kale kadada. Kalipokuwa kanaingia tu hapa kakamuuliza, unasemaje? Eti unasemaje wewe? Huyo mwenyewe bibi, unasemaje? Sasa mimi unajua mimi sikuwa naongea na wewe. Mimi nilikuwa naongea na askofu amenisingizia. Akasema mimi si nilikuwa kwenye uvungu wako. Unashangaa? Hukumbuki hivyo kuna nipa pumba? Hukumbuki hata pumba zenyewe nilikuwa nakulilia mpaka unanipa. Hukumbuki? Kanyamaza hivi. Ah, basi mimi kama mambo hayo basi yaishe. Mimi nikasema yasiishe. Yasiishe. Kanasema pumba zenyewe unanipa, nageuza mikono hivi nalia huku. Unakataa? Kamwambia chini ya uvungu kuna wengine nimewaacha fulani na fulani na fulani na fulani. Unataka tuwafate nao? Ikawa kimya hivi. Kwa hiyo nikawa na ugomvi na watu wengi sana. Kwa jamaa wengi hapa mjini, wachawi wachawi hawa, hasa wachawi wanaovaa suti, wakawa hawanipendi sana. Najua kuna wachawi wanaovaa suti na wachawi wanaovaa masempele. Sasa wachawi wanaovaa suti wakawa wananipendi sana. Wakasema tumue huyu Gwajima. Sasa mimi nilikuwa nakaa kule Bahari Beach, kule Bahari Beach. Siku moja usiku nimelala. Nilipolala nikaona kama mtu amenipiga begani. Kuamka simuoni mtu. Lakini mtu aliponipiga begani, kibao cha nguvu cha kuamka. Sioni mtu. Nimepigwa na mtu, sioni mtu. Kwenye kutafakari nani kanipiga? Kaniamsha hivi, nikaamua kwenda sebleni. Nikakaa sebleni pale na tafakari, nimeamshwa na mtu. Nilipokuwa natafakari nikaona watu nje ya nyumba. Wengi kama 15 hivi, wana bunduki. Nikawaza ni majambazi. Lakini majambazi gani? Wote wana bunduki. Wote wana bunduki. Sasa wakati mimi nawachungulia hivi dirishani, kulikuwa na mchungaji anaitwa Paulo, alikuwa amekuja kunitembelea. Alikuwa chumbani kwake na yeye akawaona. Akapiga kelele, "Baba, kuna majambazi nje." Alafu wale majambazi wakasema, tunamtafuta huyo baba yako. Sasa mimi nikaanza kutafakari, majambazi gani wana ujasiri hawa? Basi ghafla wakaanza kuvunja mlango. Piga simu, piga na wewe. Mlango ulikuwa mkubwa na grili, wanavunja na shoka. Piga mlango kama dakika 15 mpaka mlango ukaondoka. Wakaanza kupiga ule wa mbao. Mimi niko sebleni nimekaa nimevaa kaptula. Nikasikia sauti inaniambia, simama. Nenda kasimame kwenye ule mlango wanaoingilia. Unaweza wewe? Badala ya kwenda kuingia uvunguni, nenda ukasimame wanapoingilia. Nikasimama moja kwa moja Nikaenda kusimama kwenye mlango, wanavunja pwa, wakutana na mimi hivi hivi. Mjambazi mmoja akaweka bunduki yake kwenye masikio yangu. Bomba la baridi. Ananiambia, dogo, tuonyeshe Askofu GWAJIMA yuko wapi. Mimi nikajua muujiza tayari hapo. Unaelewa? Ananiambia, dogo, tuonyeshe Askofu GWAJIMA yuko wapi. Nikamwambia Askofu GWAJIMA anapatikana kanisani. Analalaga wapi? Twendeni wapeleke anakolala. Sasa kwa sababu kule chumbani nimemwacha mke wangu. Kumbe wakati wanavunja mlango, Grace alipoona mlango unavunjwa, akaingia kwenye kule chumbani kuna bafu, akaingia bafuni afa akafunga kwa ndani. Kwa sasa mimi nawapeleka hawa jamaa kama 8 hivi anakolala Askofu GWAJIMA. Nikafungua mlango, nikamwambia mnaona hayupo kitandani, yuko kanisani. Unaelewa eh? Wakasema katoka saa ngapi na sisi tulijua yuko hapa. Nikamwambia mambo ya maaskofu yanaelewekaga. Wanaendaga mbalimbali tu. Nimevaa kaptura na t-shirt. Wameniwekea huku na huku na huku. Wakasema tunaondoka. Mwambie hayo mambo yake ya misukule aache kuumbua watu. Na mimi kawaida yangu ukinichokoza huwa napandisha tune. Yaani mimi ukinichokoza na raise frequency. Basi wakasema mwambie kesho tunakuja. Basi nikaja kanisani tukaendelea kuomba. Mke wangu akasema bwana mimi nahama nyumba hii. Akasema leo silali hapa. Nikamwambia mimi nalala hapa. Basi kesho yake usiku mimi nilikuwa najua ni utani. Kumbuka mlango wenyewe ulivunjika, tumeshauweka tu na udongo haujakuwa imara. Usiku nasikia pwacha. Safari hii usiku sikupigwa tena. Nimelala nikaona kama nimeng'atwa na mdudu. Kama manyigu, lakini mdudu yule ana maumivu makali sana mpaka nikaamka, nimeng'atwa na nini? Kitu gani kimening'ata? Nikafungua mlango kwenda sebleni, hawa hapa nakutana nao. Safari nikakutana nao kwenye korido, wakaniuliza wewe dogo, si ndio tulikutana na wewe jana? Nikamwambia ndio mimi. Askofu yuko wapi? Yuko huko. Hawaibi chochote. Askofu yuko wapi? Kanisani. Ulimwambia? Nikasema alisikia. Ashasikia. Wakaondoka tena. Wakasema tunamwambie tunakuja tena. Hapo sasa mke wangu alishahama na watoto walishahama. Asema hapa nyumba tunakuachia mwenyewe. Nikasema mimi sihami hapa. Nikwambie jambo. Uhai wa mtu uko kwenye mikono ya Mungu. Bwana asipoilinda nyumba, wanaolinda wanakesha bure. Na Bwana asipoujenga mji, wajengao wakesha bure. Mimi ningekuwa nimetaka kuwashughulikia wale mabwana ningewamaliza. Ningewamaliza kwa sababu mimi nilikuwa na bunduki. Lakini nawaacha tu kwa sababu Mungu alimwambia Mfalme Daudi, hutanijengea nyumba kwa sababu mikono yako imemwaga damu za watu. Mimi nikajua hawatakuja. Nikalala ndani. Nyumba ilikuwa ya vigae. Safari walipokuja wakapanda juu ya vigae, wakaondoa vigae hapo kwenye chumba, wakaondoa vigae hivi, ilikuwa haina ceiling board. Wakaniona nimelala pale. Wakashuka na kamba, wananishika hivi, waniwekea mabomba. Nafungua hivi, wanasema ni yule dogo wa juzi. Ni yule dogo wa juzi. Anasema dogo wewe, kwa nini unakuja kulala huku? Naambia kaza kama wenyewe hawapo. Nilale wapi sasa? Kwa nini nimekwambia haya? Na kuonyesha kwamba uhai wa mtu uko kwenye mikono ya Mungu. Unaweza kuwa watu wana nia mbaya na wewe, kama saa yako haijafika hawataweza. Unanielewa eh? Hawataweza. Ukiona wameweza ujue saa imefika. Ninageuza silaha ya adui Imwangamize mwenyewe kwa jina la Yesu.